Leo ni siku ya TRA Media Day na mbele ya kamera tuko na kiungo au ni mchezaji ambaye ni kiraka anaitwa Nassoro Kapama. Huyo kumchezesha beki twende, kumchezesha dimba la kati analivuruga vibaya mno. Eh, bwana Nassoro vipi?
Poa, inakuwaje?
Kama kawaida.
Namshukuru Mungu.
Eh, bwana za safari.
Fresh kabisa.
Da pazuri.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Da pazuri. Yaani upepo wake tofauti na kule Tabora.
Eh, fresh da. Anda kufanana lakini kwa upepo hali ya hewa fresh, kule fresh huku fresh.
Unafanana vipi? Eh. Bwana Blaza Nassoro, kesho na kibarua pale mjini Mbweni mnaenda kucheza na JKT Tanzania. Nyinyi kama wachezaji maandalizi yenu yapoje ili kwenda kutetea alama tatu muhimu mkiwa ugenini?
Kwa maandalizi tumefanya vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi tumemaliza fresh na leo tunaenda kwa nadhani kuhitimisha kwa ajili ya kesho. Nadhani Mungu atujalie tuamke salama.
Kwa hiyo Mungu akijalia pia hizo pointi tatu nyinyi kama TRA mkazibeba.
Ya, ndio maana nikasema kwa maandalizi tumefanya vizuri na tuko hapa kwa ajili ya kuzisaka alama tatu na tunazihitaji alama tatu. Kwa hiyo kesho mashabiki wapenzi wa TRA watarajie kupata alama tatu kutoka kwetu.
Kapama, wakati mnaanza zile mechi za mwanzo kidogo mlikuwa na performance ndogo sana, lakini kwa mpira mliocheza juzi dhidi ya Tanzania Prison mmecheza mpira wa hali ya juu. Je, kwa ule mpira mliopiga dhidi ya Tanzania Prison huenda ukawatia motisha kuelekea mchezo wenu wa kesho?
Ya, kubwa ni kwamba tulianza kama unavyosema, tukuanza vizuri, lakini kwenye ligi ndio inavyokuaga, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hatukupoteza, tujapaka sasa tujapoteza mchezo wote, na tunamuomba Mungu na sisi tuna imani tuweze kupambana, tusiweze kupoteza mchezo wote kwa maana ligi, lakini imekuwa ngumu kwa sasa hivi ukiangalia. Kubwa ni kwamba kila mchezo ni mgumu. Kwa hiyo tunajiandaa kwa kila mchezo, si kupata alama.
Kwa mtaani kwako huwa unapendelea kufanya mambo gani ambao una enjoy sana ni kwa mtaani kwako?
Mtaani. Kukaa na washikaji, kupiga story mtaani.
Piga story.
Yani wote, yani washikaji wote, design yote, yani wote mimi nakaa nao napiga story.
Pia mtaani kule sisi tunakuwa na viwanja vyetu vile vya mazoezi vya mchangani, huwaga unaendaga kuburudika nao au kwa sababu unasema sasa hivi anacheza ligi kuu analinga sana Kapama
Sahihi. Hamna. Mimi napatikana kwenye viwanja vyovyote. Yaani mimi napatikana, afu mimi ndo zangu hizo. Mimi nimetokea huko huko, kwa hiyo napatikana. Yaani ligi tu ikisimama, ligi ikisimama hiyo.
au nati, yani
Mimi napatikana kabisa kwenye hivyo viwanja. Hata kama wewe una mechi yako siku nipigie. Nakuja tunakusaidia fresh.
unakuja kuzima Kapama.
Yaani bila shida ni yoyote.
Mimi pale ninapokaa Kinyamwezi pale huwaga tunaingizaga timu yetu,
Wewe ingiza hapo nipigie tu simu moja.
unakuja kuzima
Nadhani sehemu yote mimi wanajua kwamba nacheza hivyo viwanja. Kwa sababu ndio tulipotokea. Alafu mimi si kazi yangu hiyo.
ndio,
Kazi yangu mimi mpira sio ujenzi. Kwa hiyo ukinikuta pale nipo kazini yani.
lakini mpaka ligi isimame.
Ligi ikisimama. Kwa sasa hivi unaweza ukaenda kwa sababu ya usalama kidogo wa viwanja vyetu. Unajua viwanja vyetu vya mtaani kidogo, unaweza ukapata injury.
Ni kweli.
Au hatusemi kwamba hauwezi kupata injury sehemu nyingine, lakini vile vidogo vinakuwa vina ubora kama sasa hivi viwanja ambavyo tunachezea ligi.
Kapama, ni kitu gani ambacho ni best sana au ni chakula gani ambacho unakipenda ukiwa nyumbani kwako huwa unapenda kukila na ukichoki?
Wali, maharage, nyama.
Wali, maharage, nyama. Alafu iko chakula sio kwako, ni best kwa Tanzania wote.
Yeah, mimi ndo chakula changu hicho nakipenda.
Hivi Kapama pia una familia?
Familia kwa maana
Yaani una mke, watoto? Familia unayo? Wajomba nini ile unao? Yaani wewe ulianzisha wangapi?
Watoto nao. Watoto nao wawili.
Hivi kuna mmoja wote ambaye amefuata nyayo zako za kucheza mpira?
Wa kike wote.
Wa kike?
Bado wadogo, wote wa kike watoto wangu.
Wote wa kike. Kapama, mimi nataka kidogo unipe tofauti ya wewe ulicheza timu hapa da, sitaweza kuitaja.
Itaje tu.
Utofauti wa timu za da na timu za mikoani, nataka unipe tofauti wewe kama mchezaji.
Utofauti wake? Hakuna tofauti kubwa, lakini kubwa lipo kwenye masuala ya kukaa camp. Timu za mikoani zinakaa kambini, timu za Dar hapa kidogo unatokea nyumbani unaenda mazoezini na unarudi. Na tofauti wake nadhani timu za Dar hizo na timu za mikoani tofauti wake huu. Ambapo mengine sio zote nyingine za mkoani, ambapo zipo chache nyingine za mikoani unapanga na unatokea nyumbani pia.
Wewe hii timu yako ya TRA huwaga unatokea nyumbani au mnakuaga camp?
Hii tupo camp. Ndio tupo.
Hii ipo camp.
Hii tupo kempu TRA.
Kwa hiyo timu za Dar zina wachezaji wanawaachia sana, lakini kikubwa tu mwae mazoezini.
Kubwa ni hilo.
Umecheza timu ya Dar.
Ya timu za Dar unatokea nyumbani unaenda mazoezini, lakini yani siku labda 3 5 kabla ya mechi mnaingia kambini.
Mnakuwa kambini. Na mimi binafsi ni maisha yangu mengi sana nimekaa sana Dar. Na Dar kuna sehemu mbalimbali za viwanja vile
Vya starehe.
Yani vya kujirusha fulani hivi vya starehe. Je, huko Tabora vipo kwa wingi au Dar ndo vimezidi sana?
Dar kubwa unajua. Dar kubwa, Dar vipo vingi. Dar vipo
Hapa migo migo hapa vimejaa kibao.
Sasa sio nanilii sana wananilii hivyo, lakini tunaviona kupitia hata kwa mitandao. Unasikia ukiingia Instagram unaviona. Kwa hiyo sivijui vingi, na baadhi navijua na baadhi navisikia, sijai kufika.
Na Kapama, wewe weekend waga unapenda labda mkatoka nini mkaenda sehemu mkala vizuri mkanywa na wenzako, au wewe sio mtu wa aina hiyo?
Mimi mpira tu. Yaani ndio wangu kwambia mechi kama una mechi hata za mtaani weekend. Kama sina nakaa nyumbani naangalia TV.
Wewe cha boli.
Nashika je, mimi mpira.
Eh bwana, mimi nakubatiza sasa hivi kwa jinsi unavyocheza namba yako, kuna mtu mmoja mimi namkubali sana na anaitwa Federico Valverde.
Huyo Role model Federico Valverde.
Unajua Federico? Kiungo yoyote anacheza design yako ana tofauti na Federico Valverde. Cha kwanza, Federico Valverde na wewe hamna tofauti kwa sababu Federico Valverde huwa anabadilishiwa majukumu kutokana na mechi husika. Tulishuhudia juzi dhidi ya mechi ya Liverpool alikula mbavu yake ya kulia, lakini juzi katika ligi kuu ya kwao amecheza namba 8. Ndio wewe Nasoro Kapama.
Ya, namkubali mimi mwenyewe namkubali na namfuatilia.
Unamfuatilia Federico Valverde?
Vibaya mno.
Umemfollow Insta?
Vibaya mno, namfuatilia, ni mimi shabiki yake namba 1.